Ni wakaribishe katika kipindi kingine kizuri cha siku hii ya leo, na tuna darasa linalosema ndoa, darasa lisilo na wahitimu. Na leo tutakuwa na somo jingine zuri, mwendelezo wa somo la jana tulipokuwa tukiangalia zile kanuni mbili kuu ambazo ndizo msingi wa mafanikio ya ndoa yoyote yoyote ile duniani. Ziko kanuni hizo mbili kuu ambazo zenyewe zinasimama zikisimamisha ndoa, na ukiivunja mojawapo ndoa haitasimama. Hizi kanuni mbili kuu. Na jana tuliangalia kanuni ya kwanza ambayo tuliangalia inayosema mke kumtii mume wake, na tuliangalia tafasiri ya kutii kule kwa Biblia inakomaanisha ni kusubmit, maana yake ni kuwa chini ya mamlaka ya mume, kukubali kuishi chini ya mapenzi ya mume wake, kukubali kutenda au kufanya kulingana na mume wake vile atakavyokuwa akielekeza. Na mambo haya ya kanuni leo yanatupeleka kuingia katika kanuni nyingine ya pili ambayo dakika chache tu mara baada ya ombi hili tutalitazama. Kanuni hii ya pili tutaitazama mara tu baada ya ombi hili. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa jioni hii ya leo. Tunahitaji kutafakari kanuni ya pili na wanadarasa hawa. Tunakualika Roho wako awe nasi akituongoza. Nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Wapendwa, Mungu na atubariki. Sasa leo tutaangalia kanuni ya pili ya ndoa, na ninaomba ni share screen yangu hapa. Nitashare tena screen yangu hapa ili iweze kutusaidia kuona. Kuna wengine wanaendelea kujiunga na sisi, tunaendelea kuwakaribisha, lakini mimi nina share screen yangu ili niende kwenye Biblia. Fungua, utaiangalia tu hapo, hata usihangaike kufungua, wewe utaisoma kwa sababu utaona mafungu haya tunayoyasoma hapa. Jana tuliangalia Waefeso sura ya 5, na kwa sababu ya muda tutakwenda kwenye mafungu mengi. Waefeso sura ya 5 na kuanzia fungu lile la 25. Leo ndo tutakwenda kuanzia hapo. Liko hapa na mimi nitali highlight. Nitali highlight hilo fungu. Ni muombe nani atupatie kulisoma fungu hili. Leo tusomewe na nani? Ngoja niangalie hapa. Upendo John, kama unaliona vizuri tafadhali karibu tusomee fungu hili lililokuwa na rangi ya njano hiyo. Waefeso 5 fungu la 25. Kama unaliona vizuri hebu lisome. Ukilisoma nafahamu kila mmoja anaona. Upendo karibu.
Bado sijaliona, sijajua mtandao.
Hujaona ni okay, ngoja nione. Nimeshare screen.
Inaonekana.
Inaonekana eh?
Inaonekana.
Okay,
Inaonekana.
Kulembwa, naomba tusomee Kulembwa.
Naam.
Naomba tusomee.
Anasema, naam, inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Amina. Asante sana kwa kulisoma hivyo, nimeamini kwamba linaonekana vizuri. Na linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Ukizingatia jana tulikuwa tukiangalia fungu la 22 linasema, enyi wake watiini waume zenu kama, neno hilo kama liko kote katika kanuni zote mbili, neno kama lipo. Sikiliza fungu la 22 linasema kama kumtii Bwana wetu. Kwa ufupi ni hivi, ule utii Anaostahili kupewa Bwana wetu ndio utii anaostahili kupewa mume? Tulifafanua maana ya utii, sitaweza kuendelea leo katika kipengele hicho. Leo hapa tuangalie kumpenda mke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa ufupi, kama unataka kujua Yesu Kristo anampendaje mke wake, ndivyo utakwenda utajua vile unavyopaswa mwanaume kumpenda mke wako. Kwa hiyo kioo chetu au kielelezo chetu ni Yesu Kristo. Mwanaume, unataka kujifunza namna ya kumpenda mke wako, jifunze Yesu anampendaje mke wake. Na huyo ndiye kielelezo chetu, kwa sababu anasema kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wapendwa, nimekuwa nikiuliza mara nyingi swali hili katika madarasa ya ndoa kongwe na hata changa. Ninauliza madarasa haya waniambie kwamba, hebu niambie mume, unawezaje kusema unampenda mke wako? Au we mwanamke, ukiona mme wako amekufanyia vitu gani ndio utaamini kwamba anakupenda? Kwa sababu saikolojia ya wanawake wengi na tulivyofundishwa wakati mwingine kwenye mikutano kama vile makambi na mikutano mingine na semina nyingine za kaya na familia, ni rahisi kabisa kusikia mtu anakwambia anamwambia wewe mwanaume, ili uonyeshe kwamba unampenda mke wako, basi ukitoka hata huko kazini beba kazawadi, peleka nyumbani, onyesha kumjali, onyesha kumthamini pale anapoonyesha kwamba ana uhitaji wa vitu fulani, labda akiwa mgonjwa mpeleke hospitali na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa hayo wengi tumedhani kwamba kwa kuyatenda ndiyo yanayoshuhudia au yanayodhihirisha kwamba sisi tuna upendo kwa wake zetu, na wake wetu wanadai matendo fulani fulani ya vitu vifanyike ndio athamini na aone kwamba anapendwa. Na ni kawaida kabisa kwa wale walio kwenye ndoa watashuhudia hili nalolisema. Ni kawaida kumsikia mwanamke anakuambia, bwana, siku hizi haunipendi kama zamani. Zamani ulikuwa unanipenda. Muulize, zamani nilikuwa nakupenda kivipi na sasa hivi nimebadilika kivipi? Wanawake wengi watakimbilia kusema kuna vitu ulivyokuwa ukinifanyia ambavyo siku hizi hauvifanyi. Na utashangaa kugundua kwamba wanawake wengi wanapima upendo kwa vitu vinavyofanywa kwao. Ukimletea kakiatu, kakitenge, ka zawadi, kwao wanataka kuaminishwa kwamba eti huo ndio upendo, lakini si kweli. Ninaomba wanadarasa leo ni wachanganye alafu niwalete kwenye lengo kubwa. Si kila mwanaume anayeoa anajua kupenda, lakini anaweza akawa ameoa na mke na anamwambia mke wake nakupenda, na ukimuuliza mke kwamba unapendwa, anasema kwa kweli huyu mwanaume ananipenda. Anakupendaje? Hawezi kueleza. Na watu wengi hawawezi kufafanua upendo na upendo na kuueleza kwa kinywa, na wanakwambia jamani, upendo huwezi, is just feelings. Kwa hiyo you cannot express them. Ni hisia tu ambazo huwezi kuzieleza kwa mdomo. Si kweli. Upendo unaelezeka na unaonekana katika mambo kadha wa kadha ambayo leo ndio tutakayokuwa tukijifunza. Na haya tunayokwenda kuiangalia, liko swali lililokuwa liliulizwa hapa kwamba tofauti ya wajibu na majukumu. Sasa haya tunayokwenda kuyaangalia ndiyo majukumu ya mwanaume kuonyesha upendo kwa mke wake. Zingatia maneno haya ninayosema sasa hivi. Kiwanda cha kuzalisha upendo hajawahi kupewa mwanamke. Mwanaume ndiye anayezalisha upendo na mwanamke anaakisi upendo uliozalishwa kutoka kwa mwanaume. Ndio maana wanawake wengi wameolewa na wanaume ambao hakuwahi kudhani kwamba angemuoa, lakini anashangaa ilikuwaje mpaka amemuoa. Anasema baada ya muda nilishangaa, ninaanza kuvutiwa naye, ninaanza kumpenda, na ndio maana nimekubali kuolewa na yeye. Sasa na wakati mwanamume hawezi kuoa mwanamke asiyempenda. Mwanamume akishapenda ndiye anafanya maamuzi ya kuoa. Mwanamke Yeye anaakisi upendo ambao hauanzi kwanza kuonekana, ni mpaka baada ya muda ndio ule upendo unaanza kuonekana, akiuakisi na kurudisha tena kwa mume wake. Wewe usije ukasahau, kiwanda cha upendo anazalisha mwanaume. Ukiingia kwenye nyumba wanakuambia nyumba hii haina upendo, ni kwa sababu kiwanda hakifanyi kazi. Na wakati mwingine huyu anayedai upendo hata hajui anadai kitu gani. Sasa swali la msingi ni hili, upendo ni nini? Ni upi unaoweza kuonyeshwa? Zingatia pia, zingatia sana, upendo ni karama, karama anayoitoa Mungu kwa ndoa. Na si kila mwanaume aliyeoa ana karama ya kupenda. Ngoja nikuonyeshe hapa na wewe utakubaliana na mimi kwamba hii ni karama ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tukisoma tunda la Roho Mtakatifu utashangaa kukuta kwamba upendo unakuja on top of the list. Anasema tunda la Roho ni upendo. Ukimsikiliza mtu anapenda ni kwa sababu anafundishwa na Mungu kupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Sasa unawezaje kujua? Ngoja ni share tena mafungu haya. Unawezaje kujua kwamba unapendwa au mume anayependa anawajibikaje? Sasa hapa ndiyo jukumu tofauti na wajibu. Hili ni jukumu, tafadhali litazame alafu tuyachambue kidogo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13, tutaanza kusoma kuanzia lile fungu la kwanza. Mimi nitaanza kusoma kwa haraka fungu hili la kwanza analosema, nimejaribu kulipigia mstari hapo. Anasema hivi ndivyo ilivyo: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Sasa unajiuliza, mwanadamu anaweza kuongea kwa lugha za wanadamu na za malaika alafu asiwe na upendo? Kwa nini? Sisi wanaume ni wazuri kwenye maneno, wazuri kutongoza, wazuri kushawishi, na wanawake wanaguswa na hisia za mapenzi wanaposikiliza romantic words, maneno ya kimahaba, ya kimapenzi yakiongelewa na mwanaume, yanamgusa, yanafika moyoni, yanamfanya ajisikie na yeye huyu mwanamke kupenda. Sasa nataka niwaambie wanawake, ninyi mlioolewa na ninyi ambao mtaingia kwenye ndoa hivi karibuni, kwamba si kila mwanaume anayekuja na maneno matamu moyoni, mdomoni, ana upendo. Mwanaume amechanganyikiwa kwenye ubongo wake na hajui kutofautisha kati ya upendo na tamaa. Wanasema there is a very thin line between love and infatuation. Infatuation, yani ile tamaa inayomsukuma kusema na kupenda. Na anapokuambia anakupenda, inawezekana amekutamani, ametazama maumbile yako, ametazama sura yako, ametazama vile jinsi ulivyo, na akavutiwa na wewe na anakwenda kuoa. Na anapokwenda sio kuoa, anakwenda kufanya maamuzi ya kukutongoza kwa sababu ya vile jinsi ulivyo. Lakini si kwamba anakupenda. Na ukitaka kujua upendwi, ngoja apate kile anachokitafuta, ndio unashangaa unamtumia message anakuambia bwana niko busy sana, nitafute baadaye. Na wakati kabla hajapata message zilikuwa nyingi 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 nyingi, kila saa kila saa, kwa sababu ana jambo lake moyoni. Na akishalipata hilo jambo, unaona anapunguza anapunguza anapunguza, na anakutoa kabisa katika listi ya watu muhimu katika maisha yake. Kwa hiyo lugha ya mahaba, lugha ya ushawishi, lugha ya kimapenzi si sababu tosha inayokufanya ujulikane unapenda. Mwanaume anaweza akakwambia lugha hizo na bado akawa hakupendi, ni kwamba amekutamani tu. Ndio fungu linajaribu kutufanisha hivi. Angalia fungu la pili. Ukiangalia fungu la pili nasema hivi: tena nijapokuwa na unabii. Hii ngoja ni highlight hivi. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima. Imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima. Kumbe mtu anaweza kawa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, alafu anasema kama sina upendo mimi si kitu. Rafiki, naomba tutafakari kwa utulivu hapa. Hivi mtu anapokuwa Anafahamu unabii wote wa Biblia. Lakini pia mtu anaweza akawa anafahamu siri zote na maarifa yote ya Mungu na ana imani timilifu ya kuhamisha mlima. Maana yake ni nini? Kila analoliomba linajibiwa, kila analoliomba linakuwa, linatokea kama alivyoomba. Imani timilifu ya kuhamisha milima. Eti mtu anaweza akawa kiasi hicho, anafahamu siri zote za Mungu, anafahamu unabii wa Biblia, ana maombi na kila ombi analoomba linajibiwa, lakini hana upendo, hana upendo, hana upendo. Sasa hapa ni kitu gani hiki? Upendo huu ni kitu gani? Na hapa sasa sisi wakati mwingine unakutana na watu wanakuambia bwana, umechumbiwa na labda naomba nitumie mfano, labda mzee wa kanisa. Yani kama amekuchumbia mzee wa kanisa, wewe kubali. Kama hata kanisa limemwamini likamchagua tena kuwa mzee huyo, kwa kweli anakufaa, usimkatae. Unamkataa mzee wa kanisa, unataka uolewe na nani? Ndio hoja tunajengewa namna hiyo. Umechumbiwa kabisa na mchungaji, anajua Ufunuo mpaka na Mathayo mpaka na Malaki mpaka na Mwanzo, yote anajua, na akisimama kuhubiri watu wanabatizwa, watu wanaokolewa. Lakini anaweza akawa anafanya hayo yote, lakini hana upendo. Sifa tu ya kwamba yeye ni mchungaji haikupi garantii anakupenda. Biblia inasema anaweza kujua siri zote za Mungu na maarifa yote na Mungu anayafahamu, lakini asiwe na upendo. Kwa hiyo usitishwe na wingi wa mafungu, usitishwe na wingi wa maombi, usitishwe na wingi wa kufunga na kupanda mlimani na mambo yanayofanana na hayo. Mtu anaweza akawa na hayo, ni kweli anamsaidia kukua kiroho, lakini ndoa inahitaji kanuni. Mafungu hayakusaidii kwenye ndoa kama hujui kanuni zinazokuwezesha kuishi ndani ya ndoa hiyo. Maombi mengi hata ya kupanda mlimani na ya kufunga hayatakusaidia kuiokoa ndoa yako. Hata ungelitembelea vikundi vya maombi mbalimbali na maombi yanayoitishwa juma ngapi ngapi, kama ungeliyatembelea na ukaweka maombi kwenye boksi lako, hayatatatua migogoro ya ndoa kama unakiuka kanuni. Kwa maana nyingine, anachojaribu kusema ni nini? Hata ungelikuwa unaweza kuhubiri unabii wa Biblia na ukaufundisha kwa nguvu zote, na ukamhubiri mnyama ni nani, amri ya Mungu na sabato ya Mungu ya kweli na kanisa la Mungu la kweli, ni kweli unayafahamu hayo, lakini swali ni kwamba je, unadhani ndivyo vinaweza kukutetea kwenye ndoa wakati wa migogoro? Mgogoro unatatuliwa na ujuzi wa maarifa ya kanuni inayoiongoza ndoa, sio mafungu. Hapa mimi huwa naleta changamoto kwetu sisi hata wachungaji, tunapohamasisha watu kuingia kwenye ndoa, unakutana na kijana unamwambia, bwana, yule binti anaimba kwaya sauti nzuri, yani yule muoe kabisa, ana katabia kazuri, anawahi shule ya Sabato saa 2 darasa la walimu amefika. Unadhani kwa kuwahi darasa la saa 2 ndio ana maarifa ya kanuni inayomsaidia kumsaidia kwenye ndoa kuishi kwa amani? Hayo hayasaidii, yote hayasaidii. Ndilo fungu hili linatuambia hivi, anaweza akawa na maarifa hayo yote, ndoa ikamshinda. Angalia fungu la tatu. Angalia fungu la tatu ninapotoa hivi. Angalia hili la tatu linavyosema. La tatu linasema hivi, tena nikitoa mali zangu, hili hapa. Fungu la tatu. Tena nikitoa mali zangu kuwalisha maskini. Tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Naomba tutafakari tena hapa jamani. Huyu mwanaume anatoa mali zake. Si unajua kuna wakati mwanaume anaweza kahonga hata gari, lakini akisha kuhonga hilo gari akakupata, oh, sijui inakuwaje. Unajua, nimewahi kukutana na kesi kadhaa, mwanaume amempangishia hawara nyumba na ameweka flat screen, ameweka friji ambayo hata nyumbani kwake hajaweka vitu hivyo. Sasa unamwambia kama huyu umependezwa kumwekea kiasi hicho, sasa si umuoe huyu? Anasema hakuna. Usimguse wala usinichokoze kwa mke wangu. Mimi nina mke wangu na mke wangu huyo tunajuana, tunapendana. Kwa hiyo huyu ni hawara tu.
Hapa nafikia kupumzika, lakini mke wangu ninayempenda ni yule kule. Sasa unajiuliza, mbona huku unawekeza fedha nyingi? Na kuna wanaume wenye fedha, anaweza kumnunulia hata hawara gari, anampa kabisa ka gari ka ST au ni kapaso au ni ka Vitz, na mwanamke anaendesha kabisa, anatembea huko lakini mwambie sasa, kama umempenda kiasi hicho na umefanya hiko, muoe. Anakwambia hapana, huyu siwezi kuoa, nina mke wangu nayemheshimu. Sasa unajiuliza, hapa ndiko mimi nako challenge ile dhana tunayoambiwa eti ili kuonyesha unampenda mke wako mpelekee kizawadi. Hapa anasema nijapotoa mwili wangu kuungua moto. Hivi mtu kweli mwanaume anaweza kujitoa kuungua moto kwa ajili ya mke wake alafu asimpende? Jibu ni kweli. Kuna wakati mwanamke wako anakuja na madeni ya vikoba, amekopa huko, ameshindwa kulipa, unabidi umuokoe na aibu. Au mke wako amefanya mambo fulani kwenye jamii, amechafua jamii, lakini wewe mwanaume huangalie uchafuzi wake, inabidi kwa sababu ni mke wako unakwenda kumkingia kifua, unamtetea. Sasa swali ni hili, je, kwa kuyafanya hayo kuna kufanya ndio uthibitike una upendo wa kweli? Unajua, kutoa mali, fedha na vitu kumpa mwanamke, mwanaume anaweza kutoa mali, fedha na vitu kumpa mwanamke yeyote duniani na havimaanishi anampenda. Anaweza akatoa ili apate anachokitaka, au anaweza akatoa kwa sababu amemhurumia. Lakini kutoa na kumpa mtu hakumaanishi kuna anything that involves love, love, love. Kwa hiyo usitishwe na kudanganywa na vitu vidogo vidogo. Sasa swali la msingi ni hili, upendo ni nini? Ikiwa kwa kiwango hicho mtu anaweza akafanya lakini bado asithibitike na upendo wa kweli. Biblia inafundisha kanuni hizi. Angalia sasa fungu la 4. Angalia fungu la 4 linaanza kutufafanulia upendo ni nini. Wapendwa, ninapoingia fungu la 4 ninawaomba nibadilishe lugha ya Biblia, niingie kwenye ile Biblia niliyowaambia ninaipenda, inaitwa Amplified Bible Classic Edition. Hii ninaipenda sana inapozungumzia fungu la 4, na mtafasiri wetu wa Kiswahili alipokuwa akitafasiri kuna maneno hakuyatafasiri vile anavyopaswa kuwa, na mengine ameyakata, ameyafanya kuwa mafupi, na wakati ni sentensi nzima. Angalia kwa mfano, angalia fungu la 4 hapa. Biblia inavyosema. Angalia, anasema Kiingereza nitatafasiri. Love, upendo, endures long and is patient and kind. Full stop. Kwa hiyo kama unaandika unataka kujua upendo ni nini, namba moja, huu ndio upendo na huu ndio jukumu. Tutaangalia jukumu linakuwaje, jukumu tutaangalia hapa leo. Angalia upendo, anasema love endures long and patient and kind. Maana yake ni nini? Upendo huvumilia kwa muda mrefu na ni subira, na huku ukifanya ukarimu. Ukarimu ni kwa namna gani? Maana yake ni nini? Sidhani kama katika maisha kuna mtu huwa anavumilia raha. Siku zote katika maisha huwa tunavumilia shida. Shida tunavumilia, changamoto tunavumilia, raha tunafurahia. Jamani, sasa anasema love endures long. Ni kitu gani unachopaswa kukivumilia? Ni changamoto za kitabia na za kimwenendo, tabia za mtu alizozaliwa nazo, tabia za kimalezi, za kimazingira, za kimarafiki, za kimwenendo ambazo zimemjenga mtu na wewe huzifurahii na huwezi kuzibadilisha, hawezi kujibadilisha, na sasa unaishi naye, unapaswa kuvumilia. Unavumilia kwa muda gani? Anasema kwa muda mrefu. Mrefu kiasi gani? Kifo kitakapowatenganisha. Ndivyo kiapo cha ndoa kinavyosema. Kiapo kinasema mpaka kifo kitakapotenganisha ndipo mwisho. Maiti haiwezi kuvumilia. Yaani wewe utaacha kuvumilia ukifa. Sasa zingatia, uvumilivu pia ni karama anayoitoa Roho Mtakatifu. Sio kila mwanaume anayo, sio kila mwanamke anayo. Ni mpaka umehusisha Roho Mtakatifu, amekusaidia, ndio anakuumbia roho na nia yenye tabia ya uvumilivu. Uvumilivu huu utakusaidia kwenye ndoa yako kuchukuliana na madhaifu ya mke wako Bado hajabadilishwa tabia na unazichukia zile tabia, na tunamhitaji Yesu ambadilishe. Na badiliko ni mchakato, sio la siku moja, ni mwendelezo wa maisha yetu ya kila siku. Wakati Mungu anaendelea kumtengeneza ili awe mume bora, ili awe mke bora kwako, unapaswa kuvumilia. Unapaswa kuvumilia mchakato huo Mungu anaofanya katika maisha ya mtu. Unapaswa kuvumilia mchakato huo Mungu anaofanya katika maisha ya mtu. Kwa hiyo definition ya kwanza ya upendo ndio hiyo. Na unapokuwa ukivumilia, anasema uwe na subira. Unasubiri nini? Siku moja atabadilika. Siku moja ndoa yangu itakuwa na furaha. Siku moja matatizo haya yatakoma. Siku moja tutakuwa na amani. Siku moja nitafurahi. Siku moja nitaacha kulia. Siku moja nitaacha kuhuzunika. Nitafurahi kama watu wengine. Una subira. Subira. Alafu wakati huo haulipi baya kwa baya. Anasema and kind, unatenda wema. Yaani amekukwaza, amekuudhi, lakini wewe upendo unakudai uendelee kutenda mema. Mwanaume sikiliza, hii sio kazi ndogo. Haya nayo kwenda kuyasoma kibinadamu hayawezekani. Na ndio maana nilikuambia siku ya kwanza, sababu inayokufanya uoe au kuolewa, uwe mcha Mungu. Uchaji Mungu utakusaidia wakati hata wa badiliko la tabia, na uhitaji wa Mungu kukusaidia kukuwezesha yale yaliyo magumu kuyaweza kuyabeba wewe mwenyewe. Kwa nguvu zako huwezi, kwa nguvu zangu siwezi. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Definition ya pili anasema upendo ni nini? Anasema love never is envious nor boils over with jealous. Anasema upendo hauhusudu au niseme tu hauwi na wivu. Wivu ule uliopitiliza, wivu unaomfanya mtu mpaka akose maendeleo. Kuna watu wana wivu, kuna wanaume wamewaachisha wake zao kazi kwa sababu wana wivu, anahisi akienda kazini atatongozwa. Kuna wanawake wanaambatana na waume zao kila mahali, hata mahali ambako hawakupaswa kwenda. Kwa nini? Ana wivu, anahisi huko akienda mume wake atatongoza. Kwa hiyo wivu uliopitiliza unaofanya hata sasa badala ya ndoa kuwa furaha, ndoa inakuwa mzigo na msalaba. Lakini envious, husuda. Husuda ni chuki, kakijicho, kachuki, roho ya korosho. Anasema upendo unakunyima wewe fursa ya kuwa na roho ya korosho, kachuki kwa mwenzi wako. Angalia, love is not boastful or vainglorious. Maana yake nini? Upendo haujivuni wala hautafuti utukufu wako mwenyewe. Vainglorious, kujitafutia utukufu wako mwenyewe. Kwa nini Mungu anatengeneza hivi? Hapa ndiko ninamkubali Mungu na ninamheshimu kwa maisha yangu yote na nitamtumikia kwa furaha. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Angalia, Mungu anatuambie sisi wanaume wake zetu wako chini ya utawala wetu. Sasa Mungu anajua akikuacha hivyo hivyo wewe mwanaume utamburuza wewe mwanamke. Inabidi Mungu akufungie speed governor. Anakuambia sikiliza, kama unampenda huyu mwanamke hutajivuna na kuendelea kumkanyaga, kumwambia wewe uko chini yangu, nisikilize mimi tu, huna haki ya kufanya hivi. Yaani kumfanya mwanamke ajisikie kwamba si mwanadamu tena, si mtu, yeye ni kama roboti wa kupelekeshwa popote na vyovyote. Na anasema kujitafutia utukufu wako mwenyewe. Unapoishi na mwenzi, wewe mwanaume unapoishi na mke wako, haupaswi kujitafutia utukufu wako mwenyewe wa mambo unayoyapenda wewe tu. Anataka ushuke, uwe chini wewe mwanaume. Sasa nitakwambia nani anayeshuka kuwa chini sasa hapa. Angalia, anasema hivi, upendo does not display itself not. Display itself not ni kama kukosa, ni kujitoa ufahamu. Eti upendo haumfanyi mtu akajitoa ufahamu, ufahamu wa yale ampasayo kutenda, ufahamu wa makusudi mema anayopaswa kuyaishi au kuyafanya. Anajifanya sijui, mwanaume eti anaishi na mwanamke wake, alafu dunia hii wanasema anajichomoa betri, au anajitoa ufahamu, anajifanya hazimo vile anavyoishi na mke wake. Upendo unakataa, unasema usifanye hivyo. Angalia fungu lile la 5, anasema hivi, upendo it is not conceited, arrogant and influenced with pride. Haukufanyi wewe mwanaume upendo, haukutaki wewe mwanaume kuwa mkorofi, lakini pia nakuwa na kiburi. Kiburi, Kiburi haukufanyi kuwa mkorofi kwa sababu wewe ni kichwa, kwa sababu wewe ni mtawala, kwa sababu mwanamke yuko chini yako, basi umfanyie ukorofi tu, ujifanye una kiburi, usikii, ushauriki, uambiliki tu. Hapa Waswahili wana msemo unaosema eti Mungu ni fundi anayejua kutengeneza ndoa. Mungu asingetuhambo sisi wanaume, tungeliwapandia wanawake na kuwashusha na kuwakanyaga na kuwadharau na kuwadhihaki. Lakini kanuni inasema mwanamume hapana, usiwe arrogant wala usiwe na pride kama unampenda mwanamke, mke wako. Angalia, anasema upendo, love, it is not rude and mannerly. Yaani upendo haukufanyi wewe kukosa adabu mwanaume, and does not act unbecomingly, na hauwezi ukafanya mambo yasiyotakiwa, act unbecomingly, kufanya vitu visivyotakiwa kufanya, hupaswi kufanya, lakini unafanya kwa nini? Eti kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa sababu wewe ni mtawala, kwa sababu tu wewe ndiye kichwa cha nyumba, kwa sababu mwanamke yuko chini yako, kwa sababu yuko chini ya utawala wako, ndio maana umeamua kufanya hivyo. Upendo wa kweli, kama unampenda mwanamke unayeishi naye, mke wako unayeishi naye, hutamfanyia hayo, hutamfanyia hayo. Angalia, anasema love, God's love in us does not insist on its own right or its own way. Anasema kama unampenda mke wako kweli, wewe mwanaume, na una upendo wa kweli na umejifunza kanuni hii, hutang'ang'ania kwamba wewe uko sahihi kwa njia zako. Kuna wanaume ndani ya nyumba wanavyoishi, wanaishi maisha kana kwamba wao hawakosei, wamekuwa miungu watu. Ukimwambia mume wangu hapo umekosea, hapa ugomvi, anang'ang'ana, yuko sahihi kwa njia alizozichagua yeye na anavyoona yeye na kutazama yeye mambo, haambiliki. Basi huyo naye anajifanya eti anampenda huyo mwanamke. Hakuna hapo upendo, hakuna. Pointi nyingine anasema hivi, for it is not self-seeking. Haujitafutii mambo yako mwenyewe, self-seeking. It is not torch or fretful or resentful. It takes no account of the evil done to it. Hauhesabu mabaya yaliyofanyika. Mke wako amekukosea juzi, amekukosea jana, amekukosea na leo, unasema sikiliza, jana nilikwambia nikakusamehe, leo nimekusamehe, sasa na hivi sikubali tena. Anasema kama jana mliombana msamaha na ukasema umemsamehe, usiliunganishe kosa la wiki iliyopita na kosa lililofanyika leo, alafu ili kutengeneza judgment. Unakosea. Kosa la leo litamkwe kama la leo, na la wiki iliyopita tuliache kwa sababu tulishaliombana msamaha na tukamalizana. Upendo haukutaki wewe kukumbushia makosa ya nyuma yaliyopita. Usifanye hivyo mwanaume. Angalia fungu la 6. Fungu la 6 linasema love, it does not rejoice at injustice or unrighteousness. Upendo wa kweli haufurahii mambo yasiyo haki na halali, haufurahii. Kuna wakati mwanaume anataka kujiridhisha na mambo hata ambayo sio ya haki wala sio ya halali, anataka kuyafurahia. Lakini anasema hivi, but love rejoices when right and truth prevail. Upendo unafurahia wakati haki na kweli vimeshinda, vimesimama. Angalia fungu la 7, anasema hivi, love, hili hapa fungu la 7 kama nitali highlight, anasema love bears up under anything and everything. Upendo wa kweli unaweza kubeba anything, chochote, and everything, everything, vyote that comes, vinavyotokeza. Yaani mwanaume wa kweli anayempenda mwanamke hawezi kushindwa na ndoa, anaweza, ana kifua kipana cha kubeba mambo, hawezi fika. Anasema it bears up anything and everything that comes. Anasema is ever ready to believe the best of every person. Upendo unakutaka wewe mwanaume uamini juu ya uwezo Mungu aliyowekeza kwa mwanamke wako. Huyo mke wako huyo Ana njozi, ana maono ambayo Mungu amewekeza ndani yake. Kama unampenda, amini kwamba na yeye ana uwezo fulani, na ukiutumia uwezo Mungu aliyowekeza, ndoto na maono na njozi alizonazo za kufanikiwa katika maisha ya kiroho na ya kimwili na ya kila siku ya kijamii, mtafanikiwa. Kuna wanaume hawaamini kwamba wake zao wanaweza kufanya jambo lolote la maana. Wao ni kucrash, wao ni kubatilisha. Hawawezi kukubali kwamba mke wake ana akili timamu au anaweza akawaza vizuri, akafikiri vizuri, naye akatafakari kwa mapana, akaleta wazo mezani lenye tija. Kuna wanaume wamefunga mlango huo kwa wake zao. Lakini kama unampenda mke wako, anasema amini kwamba ana uwezo, na uwezo huo unaweza kuwasaidia katika maisha. Angalia ninapomalizia hapa, fungu la 7 anasema hivi. Anasema it hopes, love it hopes are fed under all circumstances and it endures everything. Yani matumaini yake hayawezi kupungua kwa mazingira yoyote. Mazingira yoyote hayawezi kuondoa matumaini kwamba kweli leo mke wangu ana matatizo, lakini kesho atakuwa mtu mzuri. Leo ni kweli yuko hivi, lakini kesho anaweza kuwa mtu fulani bora. Sasa swali ni hili, kuna watu wako ndani ya ndoa leo mwaka mmoja, anamwona mke wake ana changamoto, lakini kila siku anazungumza pale pale, bwana mke wangu acha hiki, mke wangu acha hiki. Amevumilia, anaona mwaka umeisha, wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado habadiliki na mambo anaendelea kuyapigia kelele. Sasa ufanyeje? Je, utavumilia mpaka wapi? Kwa kadiri, kwa mujibu wa definition ya upendo, Biblia inasema endelea kuvumilia. Mpaka lini? Mpaka kifo kitakapowatenganisha. Swali ni hili pia la msingi sana. Je, hata kama anateseka, hata kama anataka kuniua, je, niendelee kuvumilia? Somo la kesho nitakwambia nini cha kufanya ikiwa umetishiwa maisha, ikiwa unaishi na mtu ambaye sasa changamoto yenu inapelekea hata kuhatarisha maisha yenu, ufanye nini? Mungu ana kanuni. Usiziache ukatengeneza ubunifu wa akili yako, utapotea. Na hutapotea tu katika ndoa, utapoteza pia zawadi ya uzima wa milele ambayo Mungu amekuandalia. Ndoa inaweza kukusaidia kuingia mbinguni, lakini ndoa inaweza kukufanya ukakosa mbingu. Inategemea na vile unavyozingatia kanuni Mungu alizoziweka zinazokusaidia wewe kuishi kwenye ndoa kwa akili, kwa hekima na kwa amani. Rafiki, wanaume mnayenisikiliza, ndoa inatutaka sisi tuwapende wake zetu. Utajuaje unampenda mke wako? Hiki ndiko kipimo na huu ndio wajibu. Wanawake, tulisema ninyi mnapaswa kuwa chini ya utawala wa mamlaka ya mme wako. Utajuaje mwanamke aliye chini ya utawala wa mme wake? Haya yote niliyoyasoma ndicho kipimo, kwa sababu kama mke ni amekubali kujisalimisha, ataweza kumvumilia mme wake kwa muda gani? Kifo kitakapotutenganisha, huku akiwa na subira na matumaini kwamba siku moja atabadilika. Lakini wakati huo mke naye asilipize mabaya, yeye aendelee kutenda yaliyo mema. Kuna wanawake leo akikwazwa hata kupika hapiki, akikwazwa kufua hafui, akikwazwa kudeki hadeki, akikwazwa ananuna siku nzima, anaamka na ugomvi kesho. Na kuna wanaume pia wako hivyo hivyo. Lakini Biblia haitaki tufanye haya. Kanuni inatugomea. Ikiwa mwenzio ameumia, mtie moyo, lakini wewe mtendee mema. Na wewe hata kama kuna jambo limekuumiza, usiache wajibu wako kwa sababu umeumia. Beba jukumu linalokupeleka kwenye ndoa, na hii ndoa inakutaka uwe hivi. Nataka niwatangazie wapendwa, kwa nguvu zetu, naomba nikuthibitishie, huwezi, siwezi. Mungu asipokuwa kiini cha ndoa yetu, hakuna anayetoboa. Hizi kanuni ni ngumu kibinadamu. Hizi kanuni ni ngumu mno kibinadamu. Ni mpaka mioyo yetu imepondwa pondwa na Yesu. Roho Mtakatifu anafanya kazi, ndio zinaeleweka na zinatekelezeka. Ni ngumu sana mtu aliyekufanyia jambo baya, naomba nitumie neno baya, jambo baya kweli kweli. Amekunyima tendo la ndoa, amekunyima tendo la ndoa, alafu unapata fursa ya kufanya nje tendo la ndoa. Ninaomba mnisikilize tu kwamba imetupasa kumtegemea Mungu Ndiyo mafanikio yetu yalipo ya ndoa. Tofauti na hapo, tutaishi kama wasanii, kama waigizaji, na wakati tuna matabasamu, tukitoka ndani ya malango yetu, tukirudi ndani matabasamu yamekwisha. Mimi huwa nasema ni matabasamu ya mamba. Akiachama unafikiri ametabasamu, kumbe anataka kukumeza. Tuachane na maisha ya uigizaji, tuishi kanuni Mungu alizotupatia kwa kumtegemea Yesu. Ndoa zetu tutaziokoa. Mungu na atubariki.